Hizi ni dakika 8 jadidi kabisa, ni dakika 8 za moto kwa mamba wa Lusaka Clatous Chota Chama katika mazoezi haya ambayo wameendelea kuyafanya wachezaji wa Young Africans katika jiji la Arusha, na pasi na shaka tunaziangazia dakika 10 ambazo zimekuwa no, dakika 8 ambazo of course ni is a very impact minutes of Clatous Chota Chama. Ni dakika 8 za moto kwelikweli, dakika 8 za kuburudisha, dakika 8 za kuchezea mpira Clatous Chota Chama. Kwanza kabisa tunaona picha ya kwanza akiwa na Miguel Angel Gamondi, kocha mkuu wa kikosi hicho, lakini picha ya pili hapa tunaiona akiwa katika dua ya pamoja na wachezaji wenzake wa Young Africans kabla ya mazoezi kuanza. So far so good, ni dua hiyo ya kumwomba Mwenyezi Mungu aweze kumbariki, aweze kumsaidia kuwa na mazoezi mema, aanze mazoezi vizuri na amalize mazoezi vizuri. Naam, na hivi ndivyo ambavyo Clatous Chota Chama anaonekana katika dimba la Sokoine jijini Arusha. So far so good. Tunaona ni jinsi gani ambavyo mchezaji huyu amekuwa na impact, amekuwa na of course mchango mkubwa katika kikosi cha Yanga mara tu baada ya kujiunga na kikosi hicho, licha ya kwamba katika mechi za kwanza ambazo alipangwa na alikuwa anapangwa bado hakuwa anaonyesha makali ya namna vile ambavyo pengine watu wengi walikuwa wanatarajia, lakini this time around tunamuona Clatous Chota Chama ambaye of course ni wa moto kwelikweli. Naam, na hapa tunaonyeshwa dakika 8 ambazo zimekuwa ni dakika 8 za moto, dakika 8 za maangamizi, dakika 8 za kuonyeshana uwezo, dakika 8 ambazo so far so good tunaona ni jinsi gani ambavyo mchezaji huyo anakwenda kuonyesha kitu cha kitofauti, anakwenda kuonyesha kitu cha kipekee kabisa katika uwanja wa mazoezi. So mashabiki na wapenzi wadau wa Young Africans mara nyingi wamekuwa wakimwangalia Clatous Chota Chama ndani ya uwanja akiwa analisakata kabumbu, lakini this time around wanapaswa kumwangalia Clatous Chota Chama wakati akiwa katika uwanja wa mazoezi, ni kitu gani hasa ambacho anakifanya, na watu wanatakiwa wajifunze vingi kupitia clip hii ambayo, kupitia video hii ambayo nimekusogezea hapo katika channel yako ipendwa ya Ochu TV, na nikwambia tu ya kwamba moja kati ya vitu ambavyo coach Miguel Angel Gamondi amekuwa akivizungumza katika mikutano mingi na waandishi wa habari, anaeleza kwamba hao wanacheza kama ambavyo wamejifunza mazoezini. Wanasema we play as we train, kwamba tunacheza kama vile ambavyo tumejifunza mazoezini, na utaona ni jinsi gani ambavyo pengine Clatous Chota Chama atakuwa ni moja kati ya watu ambao wanatumia msemo huu vizuri sana katika uwanja wa mazoezi. Touches zake ni of course very soft touch, position yake, namna ambavyo anajiposition, namna ambavyo of course anatumia ubongo kwa kiasi kikubwa kuweza kutoa pasi, na so far ni mchezaji ambaye haendeshwi na mihemko ya aina yoyote, ni mtu ambaye yuko tayari kufanya maamuzi sahihi katika wakati sahihi. Na this time around tunaona ni jinsi gani ambavyo ameimarika akiwa na Young Africans. Watu pengine walikuwa wanamsubiri Clatous Chota Chama wa miaka 3 nyuma iliyopita ambaye alikuwa amekiwasha kwelikweli ndani ya wekundu wa Msimbazi Simba, na so far tunamshuhudia Clatous Chota Chama ambaye yuko katika the high climax, kwamba yuko katika peak kama kilele cha ubora wake ndani ya kikosi hiki cha Wanajangwani. Moja kati ya nyota ambaye aliitikisa kwelikweli vichwa vya habari, nyota ambaye of course alitikisa kwelikweli vichwa vya habari akitanabaisha watu, akiwaweka roho juu mashabiki wa Simba. Hakuna ambaye ameamini juu ya uhamisho wa Chama kuelekea Yanga, lakini so far ilitimia hivyo, na this time around, and as we speak now we are speaking about the Clatous Chota Chama who is just playing at Young African Sports Club, and so far young fans are very happy. They are so happy to have a Clatous Chama in the club, and of course they enjoy their service, his service. Iko ndicho ambacho pengine kuna namna moja ama nyingine tunaweza kukizungumza kwa maana mapana. Naam. Akiwa karibu na Yao Kouassi Attohoula, nyota huyu wa Ivory Coast ambaye amejiunga na Young Africans msimu wa nyuma, misimu kadhaa nyuma iliyopita, anaonyesha pia naye uwezo wake wa kulisakata soka, na hapo ni Prince Mpumelelo Dube, moja kati ya nyota ambao amekuwa katika kiwango ambacho si cha kuridhisha kwa namna ambavyo pengine watu tulikuwa tunategemea, lakini kwa sababu ya time of course tunaweza tukasema kwamba tunaangalia muda, pengine anaweza kuwa na maboresho, anaweza kufanya vizuri. Na kwa namna moja ama nyingine tunamwona pia Stephane Aziz Ki, nyota ambaye aliwasili katika kikosi cha Young Africans akiwa ni the two-thirds player, lakini as we speak now tunawazungumzia moja kati ya wachezaji ambao ni wana umuhimu mkubwa, ni mchezaji ambao ni very important, amekuwa na contribution kubwa, amekuwa na support kubwa, amekuwa akisaidia club katika kupata matokeo positive katika mechi nyingi ambazo amekuwa akizicheza na ameweza kuamua mechi nyingi. Naam, ni Clatous Chota Chama pamoja na Max pamoja na Stephane Aziz Ki, lakini pia yupo Ibrahim Bacca na hapa ni Prince Mpumelelo Dube. These are four the best and very important players at Young Africans Sports Club. Na hichi ndicho ambacho kinafanyika. Ni Chama huyu ambaye of course amekuwa ni nyota ambaye anaimbwa kwelikweli katika soka la Tanzania na ameanza kuimbwa tangia 2017 alipofunga goli la kihistoria, goli la kidunia dhidi ya Nkana Football Club katika uwanja wa Benjamin Mkapa, hatua ile ya mechi za kufuzu robo fainali ya michuano ya klabu bingwa barani Afrika, akifungia Simba Sports Club goli la pili, pasi kutoka kwa Hassan Dilunga ambaye hivi sasa tunapozungumza pengine yupo katika klabu ile ya Polisi Tanzania. Na huyu ni si mwingine bali tunamzungumzia Jean Hortos Bareki, nyota ambaye aliwika pia kwelikweli msimu uliopita na Simba Sports Club akifanikiwa kupeleka mpira kimiani mara 8 akiwa amefunga magoli 8 na alitolewa kwa mkopo kuelekea klabu za kule kuelekea katika moja kati ya klabu zilizopo kule ughaibuni, nazungumzia magharibi, lakini hakuwa na performance nzuri kama vile ambavyo pengine watu walitarajia iwe la amesajiliwa ndani ya Young Africans anakiwasha this time around. Naam, ni Clatous Chota Chama, lakini pia yupo Yao kwa Satola pembeni kabisa kuna mwana Duke Abuya, na hapa ni Pacome Zouzoua, na huyu ni fitness coach wa Young Africans katika uwanja wa mazoezi akiendelea kuwapika wachezaji, akiendelea kuonyesha uwezo wake katika swala zima la kufundisha mpira hususan katika kuwaweka sawa wachezaji. Tunazungumzia juu ya football, mchezo ambao unahitaji utimamu wa kimwili na akili 100% ili mchezaji aweze kuperform vizuri. Ndicho ambacho anakifanya fitness coach, kwa maana ya kocha yule wa viungo wa klabu ya Yanga ambaye anafanya kazi nadhifu, anafanya kazi bora, anafanya kazi nzuri akiwa na uzi wa kijani na njano, lakini pia akisaidiana vikali kabisa na kocha mkuu wa klabu hiyo Miguel Angel Gamondi kuhakikisha wachezaji wanakuwa katika hali nzuri, kuhakikisha wachezaji wanakuwa katika mazingira mazuri ya kuweza kuipa timu matokeo positive, na ndicho ambacho mara nyingi amekuwa wakikifanya. Cooperation unit iliyopo baina ya ama the link between the technical bench and the players kwa upande wa Young Africans imekuwa ni it's a very fruitful of course combination, very fruitful combination, ni combination ambayo inazalisha matunda ya kutosha. Ni tunaona ni jinsi gani ambavyo coach Miguel Gamondi amekuwa akikizungumzia kikosi chake, hata kwa wachezaji ambao wamekuwa na of course wana drop siku hadi siku, lakini yeye amewazungumzia katika press conference nyingi ambazo amekuwa akizifanya kwamba it's a normal situation. Yupo Kylian Mbappe, wapo wachezaji wengi tu ambao wakubwa duniani, wakina Vinicius Junior, wakina Harry Kane ambao sometimes wanapitia nyakati ngumu, na ni football jinsi ambavyo ilivyo. Kwa hiyo haiondoi ukweli ya kwamba wachezaji hao kuna muda utafika wataonyesha kile ambacho pengine watu wengi wanataraji wakionyesha kutoka kwao, na wanatambua vyema ya kwamba wachezaji kazi ndani ya kikosi cha Young Africans wamepungua uwezo. Hapa tunamzungumzia mchezaji kama Stephane Aziz Ki, tunamzungumzia mchezaji kama of course Bakari Nondo Mwamnyeto, lakini pia tunamzungumzia mchezaji kama Kennedy Musonda ambaye alikuwa na msimu mzuri kwa msimu uliopita na so far so good, ni mmoja kati ya wachezaji ambao wamekuwa wakifanya vizuri kweli kweli na.